Mzee Lipumba, njoo usalimu angalau dakika moja hapa tafadhali, mzee wangu. Nani mwingine wa chama gani kingine yupo hapa? Kwa ruhusa yako Mheshimiwa Jaji Mkuu, naomba asalimu kidogo Profesa Lipumba.
Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, mgeni rasmi, Mheshimiwa Jaji Mkuu Profesa Ibrahim Hamisi Juma, itifaki imezingatiwa, majaji mpo hapa, na mimi nikialikwa na majaji lazima nifike. Mahakama inaponialika siku ya sheria najitahidi kuja, kwa sababu hujui IGP SIRO anaweza akakupeleka huko. Kwa hiyo wakiwa wanakuonaona wanajua kabisa kwamba huyu ni mtu wetu. Pamoja na mambo mengine mengi katika hotuba hiyo uliosema kabisa kwamba katika kipindi hiki chako cha mwisho utahakikisha yale ambayo uliahidi 2015 nayo yanatekelezwa. Na moja uliloliahidi ulipokuwa unatoa hotuba tarehe 20 Novemba 2015 ulisema kwamba pana kiporo kiliachwa cha kukamilisha swala ambalo Watanzania wengi walishiriki kutoa maoni yao ili iweze kupatikana katiba mpya. Ukasema kwenye hotuba hilo hilo umelipokea na wewe utalitekeleza. Na vile vile ulipokuwa unapokea ripoti ya Tume ya Uchaguzi ya 2016 ulisema kabisa kwamba masuala yale ambayo yamo ndani ya katiba iliyopendekezwa na kama kuna watu wana maoni mengine, serikali yako iko wazi, itapokea. Kwa hiyo mimi nashukuru kwa kusema kwamba vile viporo vyote ulivyovitoa ambavyo havijatekelezwa 2015 ulivyovieleza katika miaka hii mitano utavitekeleza. Na ninatoa wito na ninakuombea kwa moyo wa dhati kabisa, Mwenyezi Mungu akupe nguvu, hivi viporo vyote hivi katika kipindi hiki uweze kuvitekeleza. Unapomaliza kipindi chako, watu watakaoweza kuyalinda mafanikio ulioyaleta katika nchi yetu ni kuwa na katiba inayotokana na mapendekezo ya wananchi wa Tanzania. Natoa wito, na kwa bahati wewe mwenyewe ulikuwa mjumbe wa Bunge Maalum la Katiba, na Mama Samia ndio alikuwa makamu mwenyekiti wa Bunge Maalum la Katiba. Kuna wazee wazito kina Profesa Kabudi, huyu bado kijana, lakini ndio walikuwa wajumbe wa tume ya Jaji Warioba. Kuna vijana wako Polepole ndio alikuwa mjumbe wa tume ya katiba. Kwa hiyo una watu wamekuzunguka, wajumbe wa baraza wa Bunge Maalum la Katiba. Ukihitaji vitendea vipo vya kutosha kabisa. Naibu Spika tena tulikuwa naye kwenye kamati moja, na yeye ndio aliongoza kamati ya chuo kikuu iliyotoa mapendekezo maalum kuhusu katiba mpya na kuichambua tume ya Jaji Warioba. Na uhakika kwa sababu hili ni jambo la kwako, sio la kwetu, sio la kwangu, limo katika hotuba zako. Nina uhakika jambo hili utalishughulikia na utatuachia urithi wa katiba inayotokana na maoni ya wananchi. Nakushukuru sana na nakuombea kwa Mwenyezi Mungu akupe afya, akupe hekima, akupe subra, mambo yote haya ambayo wanayapenda Watanzania uweze kuyakamilisha. Nasema asante sana.